Ya siku tumepata ubingwa, kwa tunamshukuru Mungu, tunashukuru viongozi, tunashukuru mashabiki wetu, tunashukuru wanachama, tunashukuru kila mtu ambaye ameparticipate ili leo tupate ubingwa.
Maxi kama Maxi, pengine kuna malengo ambayo ulijiwekea na umeyatimiza ndani ya msimu huu?
Ya, malengo tayari ya timu imekuwa kupata ubingwa, kwa tumepata, hapa ni kuendelea tu.
Ndani ya msimu huu pengine ni mechi ipi ambayo itabaki kumbukumbu kwako ndani ya msimu huu ambao umemalizika leo?
Mechi ambayo tulicheza na Dodoma Jiji ambayo tulipoteza, imekuwa mechi ambayo imeathiri timu karibia kila mtu, imekuwa sio rahisi, lakini imeshapita sasa hivi. Yeah.
Utofauti ni upi ambao Maxi umeuona kwa Young Africans umekuwa hapa misimu iliyopita na msimu huu hasa, na namna ambavyo mlichukua ubingwa kwa maana ya ligi ilikuwa ina ugumu kiasi gani?
Ugumu unaendelea kuwa zaidi kwa sababu miaka inatofautiana toka nipo hapa, kila mwaka ugumu unazidi kuwa. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, na kwa sababu mpira ni uwekezaji, ukiwekeza vizuri ugumu pia utakuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo kwa kuwa timu nyingine zinaanza kuwekeza zaidi, ni kitu ambacho kitaendelea pia kutoa hiyo ugumu ya ligi.
Ni wakati wa Maxi kumuona sehemu nyingine tofauti na klabu ya Young Africans baada ya hii leo, huu msimu kuisha, au tutaendelea kumuona ndani ya Yanga?
Hiyo swali inabidi uulize baba moja anaitwa Engineer AC. Sasa atakujibu vizuri.
Bado upo sana.
Hiyo swali inabidi uulize baba moja anaitwa Arafat Haji. Ana majibu mazuri.
Sasa kuna tukio lilitokea leo uwanjani. Mbali tu na Pacome kuumia, lakini namna ambavyo baada ya Depu kufunga goli mlishika ile jezi ya Pacome, mlikuwa mnatuma salamu gani pale kwa mashabiki?
Ni sio hata kwa mashabiki, tumetuma hiyo nembo kwa yeye ambayo ameumia. Ni support yetu kubwa sana kwa sababu ni moja kati yetu ameumia, ajue kwamba hata kama sasa hivi yuko hospitali tunamsupport, tutaendelea kumfuatilia kwa kuwa siku hizi mbili tatu tutakuwepo hapa. Tunaamini ataendelea vizuri na Mungu atamsaidia, atapona.
Ulitamani pengine awepo pia hapa.
Kabisa kabisa kabisa, nitamani kwa sababu ni mmoja wa watu ambao wamefanya vizuri katika msimu mzima, katika msimu yote mitatu ni mmoja wa wachezaji ambao wana participation kubwa sana kwenye timu. Kwa kutokuwepo hapa kwake mimi imenitouch, lakini ndio hivyo kaumia. Tunamshukuru Mungu, yupo live na atapona, atapona.
Tukio gani ambalo huwezi kulisahau kwa huu msimu?
Kwa huu msimu kupoteza mechi ya Dodoma Jiji kwenye ligi, kupoteza mechi ya Dodoma Jiji, mechi mbili ambayo tumedraw na Simba, na leo kuona Pacome amevunjika enka.
Ni timu ipi pengine ambayo Maxi msimu huu ulikutana nayo ikawapa ugumu kweli kweli?
Simba mechi mbili.
Pengine malengo ya Maxi yalikuwa ni kuwa top scorer kutokana na nafasi ambayo anacheza msimu huu?
Hapana, mimi nacheza nafasi nyingi sana, nashukuru Mungu kwa sababu amenipa huo uwezo, hata namba mbili naweza kucheza. Kwa hiyo kutokana na position ambayo nacheza, si mtu ambao natarajia sana niwe nafunga funga magoli tu, nafunga funga magoli. Kwanza mimi ukiniuliza leo goli na assist unapenda nini, nitakwambia napenda kutoa assist, napenda kusaidia timu yangu hata kama sijafunga leo. Kama hii msimu huu nimemaliza na goli 6. Msimu wangu wa kwanza nilimaliza na ligi 11, msimu wa pili nimemaliza na goli 6, msimu huu nimemaliza na goli 6. Kwa hiyo utaona kwamba ni kitu ambacho mimi sio mtu ambao mfungaji sana, napata chances karibia kila mechi, lakini sina huyu utulivu mkubwa kama Okello au kama Pacome au kama Prince Dube ya kufunga magoli, lakini ni moja ya kazi ambayo nitaendelea kufanya mdogo mdogo, kwa kuwa pia naendelea kukua katikati ya mpira. Nadhani mdogo mdogo na mimi nitakuwa mfungaji bora zaidi.
Ushindi huu na ubingwa huu una dedicate kwa nani kwako?
Kwa wananchi wote, kwa familia yangu, kwa wale ambao wamenisupport, kwa kila mtu ambao ameniwekea kwenye maombi, kwa kila mtu ambao amekuwa pamoja na mimi toka msimu uanza mpaka sasa hivi.